Siku mbili baadaye nilifika Dar es Salaam. Tabata ilikuwa yenye pilikapilika nyingi, lakini moyo wangu ulikuwa umeelekeza macho moja tu, Asha. Baada ya kuulizia huku na kule, nilifika kwenye nyumba ya rangi ya kahawia iliyozungukwa na ua mfupi wa zege. Mlangoni nilikuta mwanamke mwenye umri wa makamo aliyeonekana kuwa na uso wenye huzuni uliojificha nyuma ya tabasamu dogo. "Samahani dada, naitwa Rehema. Nimeambiwa na Babu Kesi kuwa wewe ulikuwa karibu na mama yangu Fatuma. Tafadhali, nina maswali mengi." Alinitazama kwa mshangao. Kisha akainamisha kichwa pole pole. "Umefanana naye, macho yako ni kama yake." Tulikaa chini kwenye benchi la chini ya mti wa mfenesi. Asha alichukua muda kabla ya kuanza kuzungumza. Fatuma alikuwa mrembo sana, msomi na mwenye ndoto kubwa. Lakini familia yake haikumpenda. Waliona kama ni kikwazo kwa heshima yao. Alipomwambia baba yake kuwa ana ujauzito wa mwanaume aliye nje ya ukoo wao wa kifalme, walimkataa kabisa. Ilikuwa fedheha kubwa kwao. Asha alinyamaza. Nilihisi pumzi yangu ikipungua. Walimshinikiza kuutoa ujauzito. Alikataa. Akakimbia usiku wa manane akiwa na mimba kubwa. Alifika kwangu nikiwa nafanya kazi Kigamboni kipindi hicho. Alikuwa na uchungu mwingi. Na baadaye nilimuuliza kwa sauti ya hofu. Asha alikuna kichwa chake, macho yake yakipotelea mbali. Siku moja niliporudi nyumbani, nilimkuta Fatuma hayupo. Milango ilikuwa wazi. Nilimtafuta kila mahali. Baadaye tu nikasikia habari kuwa mtoto mchanga ameokotwa barabarani Kinyerezi. Nilihisi huenda alikuwa wewe. Lakini sikuweza kuthibitisha. Kwa nini hakurudi kukuambia ukweli? Asha alishusha pumzi ndefu. Nadhani alijua ana hatari kubwa. Wale waliokuwa wakimtafuta walikuwa hatari. Alipotea kabisa. Wapo waliodai walimwona akielekea Tanga, wengine Kilwa. Hakuna aliyeweza kuthibitisha. Nilihisi damu ikipanda kichwani. Sauti ya ndani ikiniambia hii ni sehemu tu ya fumbo. Kuna mengine zaidi. Asha aliniangalia kwa huruma. Fatuma aliweka siri kubwa. Alisema mtoto wake akikuwepo salama, hata kama atatoweka, atatosheka. Nilishika mikono yake. Nataka kujua kila kitu. Japo kidogo, nipe mwanga. Asha alinyamaza, kisha akasema kwa sauti ya chini kama anayehofia kuambiwa. Fatuma hakuwa tu msichana wa kawaida. Alizaliwa katika ukoo wa kifalme, ukoo wa Kiranzi. Na hiyo familia bado ipo. Ina ushawishi. Ina siri nyingi. Na si kila mtu atafurahia ukijua ukweli. Niliinuka. Sikuwa na hofu tena. Nilikuwa nimeamua kama nilizaliwa katika kivuli cha siri na mateso, basi nitaitafuta nuru hata kama itanipofusha. Naenda Kiranzi, nilisema kwa uhakika. Asha alinitazama kwa macho yaliyojaa hofu na upendo. Ukifika kule usitaje jina lake haraka. Kuna watu hawatasita kukuangamiza ukigusa historia yao ya damu. Nilitabasamu. Nimeishi maisha yangu yote bila kujua mama yangu. Nipo tayari kujua hata kama ni kwa hatari. Na safari yangu mpya ikaanza, safari ya kuelekea Kiranzi. Mahali ambapo damu, utawala na usaliti vilijificha kwa karne. Safari ya basi kutoka Dar es Salaam kuelekea Kiranzi ilikuwa ndefu na yenye mawimbi ya hisia. Niliketi kando ya dirisha, macho yangu yakiangalia nje, lakini akili yangu ilikuwa mbali, imeelekezwa kwenye maneno ya Asha, kumbukumbu za hatari na siri ya mama yangu, Fatuma Saidi. Lakini kando ya hofu kulikuwa na tamaa ya kutaka kujua. Hii ilikuwa safari yangu ya kugundua asili yangu.
Jina la Faraja lililokuwa sehemu ya maisha yangu ya utotoni barabarani, lilinifanya niongeze hisia, jina ambalo mama wangu aliniacha nalo kwa matumaini ya usalama wangu. Nilipofika mji wa Kiranzi mchana, macho yangu yalipata majengo ya kale yenye mapambo ya kifalme, mabanda ya zege na milango mikubwa iliyokuwa imepambwa kwa mchoro wa dhahabu na rangi ya hudhurungi. Mji huu ulikuwa na historia nzito, nguvu na siri zilizofichwa. Nilipoanza kutembea kwenye barabara zake za makato, nilihisi macho yakinilenga. Labda ni kawaida kwa mji mdogo wenye historia nzito, au labda ilikuwa ishara kuwa historia yangu inakaribia kugunduliwa. Nilijua kuwa ili kufahamu ukweli wa mama yangu, Fatuma Saidi, lazima niweke mipango makini. Hakuna aliyelipenda kufunua siri za familia ya kifalme kirahisi, na sijui ni nani wa kuamini. Lakini moyo wangu ulikuwa umejizatiti. Neno la Asha lilikuwa wazi, ukifika kule usitaje jina lake haraka. Kuna watu hawatasita kukuangamiza ukigusa historia yao ya damu. Nilipokuwa nikipita kwenye mlango wa jengo la kale la kifalme, kumbukumbu za utotoni zilirudi, barabara ya Kinyerezi, blanketi yangu ya rangi ya samawati na uso wa Bi Zaituni niliyemjua kama mama wa pili. Faraja, jina lililopewa na mama yangu mzazi, Fatuma, lilikuwa sehemu ya siri yangu, na sasa lilikuwa silaha yangu ndogo ya kuunganisha alama za zamani na kufikia ukweli. Nilipofika karibu na lango kuu, nilijua kuwa hatari ilikuwa karibu. Kila hatua ilikuwa kielelezo cha hatima yangu. Lakini hamu ya kujua ukweli ilikuwa kubwa kuliko hofu yoyote. Hapa Kiranzi, nilianza kugundua alama za siri zilizoachwa na mama yangu. Nilijua safari hii haitakuwa rahisi, lakini kila pumzi yangu ilikuwa ushahidi wa matumaini. Hata kama nimezaliwa katika kivuli cha siri na mateso, nitapata nuru, nitafahamu mama yangu, Fatuma Saidi, na kufahamu historia yangu. Nilianza kwa kupita kwenye soko kuu la Kiranzi. Wananchi walikuwa wakifanya shughuli zao kama kawaida, lakini nilihisi hewa nzito ya kitu kisichoonekana. Nilitembea hadi kwenye kibanda cha kuuza vitabu vya kale, nikitumaini labda ningeweza kuipata historia yoyote kuhusu familia ya kifalme ya eneo hilo. Mzee mmoja wa maktaba alinitazama kwa macho ya shaka alipoona jina la Fatuma Saidi nililoliandika kwenye kipande cha karatasi. Akaukunja haraka, kisha akaninong'oneza, "Usiseme hilo jina tena. Huyo alikuwa mwanamke wa mfarakano aliyelipiza kisasi chake kwa njia ya ajabu. Lakini ukitaka kujua zaidi, nenda kasalimie Malkia mstaafu Khadija. Anaishi upande wa mashariki wa mji, kwenye jumba lililochomwa sehemu ya mbele. Anaelewa zaidi ya wengi." Nilishukuru kwa maelekezo, kisha nikaelekea upande wa mashariki wa mji. Jumba hilo lilionekana kuwa limewahi kuwa tajiri wa heshima, kuta nene, michoro ya kale ukutani, lakini sehemu kubwa ilichomeka. Milango ilisikika ikiwa imekarabatiwa kwa mbao zisizo na rangi. Nilipiga hodi. Mlango ukafunguliwa polepole na mlinzi mwenye suti nyeusi. "Sema unataka nini?" alisema kwa sauti ya shaka. "Nataka kumwona Malkia Khadija. Ni kuhusu Fatuma Saidi," nikasema kwa ujasiri wa kujikamua. Mlinzi alinitazama kwa muda mrefu kisha akaingia ndani. Dakika chache baadaye, mlango mwingine ukafunguliwa. Mwanamke mwenye umri mkubwa, amevaa vitambaa vya hariri na macho ya hekima, alitoka. Macho yake yaliponiona aliganda. "Wewe ni nani?" "Jina langu ni Faraja, lakini wengi hunijua kama Rehema. Nimekuja kutafuta historia ya mama yangu, Fatuma Saidi." Kwa sekunde chache, ukimya ulitawala hewani. Kisha alitoa pumzi ndefu. "Nimekutarajia kwa miaka mingi, njoo ndani." Nilifuata nyuma yake hadi sebuleni. Ndani kulikuwa na picha kubwa ya Fatuma Saidi akiwa mdogo, macho yake yalikuwa sawa kabisa na yangu. Niliganda. Malkia Khadija alianza kusema kwa sauti ya pole. "Fatuma alikuwa mjukuu wangu.
Mtoto wa malkia aliyekataa ndoa ya kifalme na kuangukia mapenzi ya mwanaume wa kawaida, mlinzi wa kifalme. Familia ilimchukia. Walitaka afunge ndoa ya mkataba wa kisiasa ili kuhifadhi heshima ya ukoo. Alikataa. Alipogundua kuwa ni mjamzito, familia ilimgeukia na ndipo akakimbia. Nilishika kichwa nikijizuia kulia. Alikimbilia Dar es Salaam na mtoto huyo alikuwa wewe. Kisha Malkia Khadija akatoa sanduku dogo lililokuwa limefungwa na ufunguo. Alilifungua na ndani kulikuwa na barua iliyoandikwa kwa mwandiko wa mkono. Faraja wangu, kama hutapata nafasi ya kunijua, tambua kwamba nilikupenda zaidi ya maisha yangu. Nilikulinda kwa kukukimbiza mbali na sumu ya familia. Lakini siku moja utarudi na utajua kuwa ulikuwa uzao wa kifalme, lakini moyo wako umeumbwa kwa huruma, si mamlaka. Mama yako Fatuma Saidi. Machozi yalinitoka bila kujizuia. Malkia Khadija alinyanyuka taratibu na kusema, lakini si kila mtu katika familia atakufurahia kurejea. Kuna wanaotaka historia hii izikwe milele. Na mtu mmoja haswa kaka yake Fatuma anaitwa Juma Saidi. Huyo ni hatari. Nilinyamaza. Moyo wangu uliganda. Sasa ilikuwa rasmi, mimi ni uzao wa kifalme, lakini maisha yangu yalikuwa yamefungwa kwenye mchezo wa hatari. Usiku ulipoingia juu ya mji wa Kiranzi, moyo wangu ulikuwa umejaa mchanganyiko wa hofu na azimio. Nililala kwa shida usiku huo, nikiwa sebuleni kwa Malkia Khadija, nikikumbuka kila neno alilosema kuhusu Fatuma, kuhusu barua na juu ya Juma Saidi, kaka wa mama yangu ambaye sasa inaonekana aligeuka kuwa adui wa damu. Asubuhi yake, Malkia Khadija alinipatia simu ndogo ya zamani, akaniambia, wasiliana na mtu anayeitwa Rashid. Alikuwa mlinzi wa Fatuma hadi dakika ya mwisho. Hakuwahi kusaliti kiapo chake. Namba ya Rashid ilihifadhiwa kama kijana wa kale. Nilimpigia. Baada ya sauti tatu, sauti nzito na yenye tahadhari ikajibu. Nani ananitafuta? Jina langu ni Faraja binti wa Fatuma Saidi. Ukimya ukatanda kwa sekunde kadhaa, kisha alizungumza kwa sauti ya chini kabisa. Umechelewa, lakini bado una nafasi. Tuonane usiku huu saa 2 kwenye bustani ya kivuli upande wa mashariki mwa Kiranzi. Saa 2 usiku nilijificha vizuri ndani ya koti langu. Nilienda kwa miguu hadi kwenye bustani hiyo ya kivuli. Kwenye benchi la mbao lililochakaa alikaa mwanaume mrefu, mzee kidogo, macho yakiwa makini, lakini moyoni nilihisi joto la usalama. Rashidi? Nilimuuliza kwa tahadhari. Ndiyo. Na wewe ni picha ya mama yako. Alinitazama kwa sekunde chache, halafu akatoa pochi ya zamani. Ndani yake kulikuwa na picha ya Fatuma akiwa mjamzito, akiwa na kijana mdogo Rashid mwenyewe akimshika mkono. Fatuma alikuwa malkia wa watu, lakini familia yao ilivamiwa na tamaa ya siasa. Juma kaka yake alitaka madaraka na aliamini Fatuma ni kikwazo. Alipojua ameshika mimba ya mwanaume wa kawaida alihamaki. Alimwekea mtego wa kuuawa. Tukaikimbia usiku mmoja, tukafika Dar es Salaam. Ndivyo nilivyokuwepo mpaka akakuacha kwa Zaituni. Nilijinamia kwa maumivu. Yuko hai? Nilimuuliza kwa sauti ya kupasua moyo. Rashid alitazama juu angani. Niliamini amekufa. Lakini kuna dalili ndogo zinaonyesha yupo hai akijificha. Niliwahi kupokea barua miaka 2 iliyopita bila jina wala saini, lakini ndani yake kulikuwa na picha yako ya utotoni. Hiyo ilimaanisha mmoja wetu aliye hai alikuwa anakulinda. Sasa nifanyeje? Nilimuuliza. Rashid alitoa kijikaratasi kilichokunjika. Pata mtu anayeitwa Mama Sada. Alikuwa mfua chuma wa kifalme. Anajua historia ya damu ya ukoo wenu. Lakini usiseme jina lako.
Ukisema Faraja, anaweza kufunga mlango. Nilitoka hapo usiku huo nikiwa na jambo moja kichwani, kufuatilia historia yangu bila kumwamini kila mtu. Lakini usiku huo, kabla sijaondoka kwenye bustani hiyo, Rashid alishika bega langu na kusema kwa sauti ya chini kabisa, "Juma anajua uko hai. Tangu umeingia Kiranzi, kuna watu wanakufuata. Mmoja wao anaitwa Abdi, anaonekana kama dereva wa boda boda, lakini ni jicho la kifalme. Usitembee peke yako." Siku iliyofuata nilivaa hijabu nzito, nikaficha sura yangu na kuelekea kwenye duka dogo la chuma lililoandikwa Huduma za Mama Sadat, mambo ya kale. Nilipiga hodi mara moja. Mwanamke mzee mwenye sauti ya kutisha na uso wa kuchoka alitokea. Alinitazama kwa sekunde chache kisha akasema, "Siku moja mtoto wa Fatuma atakuja kunitafuta. Kama ni wewe, ingia. Kama si wewe, sitaficha ukweli." Moyo wangu ulikuwa kama mbio za panya ndani ya kifua. Nilijua sasa kuwa kila hatua ni hatari, lakini pia kila hatua inanifikisha karibu na mama yangu, Fatuma Saidi. Rehema aliketi kwenye chumba cheusi, mikono yake ikiwa imefungwa, moyo wake ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Kila dakika aliyokaa pale ilihisi kama saa. Lakini ndani ya giza hilo aliendelea kuona sura ya mama yake Fatuma Saidi kwenye kumbukumbu, kwenye picha na kwenye maneno ya wale waliompenda kimya kimya. Siku ya tatu ya kizuizi, mlango wa chumba ukafunguliwa. Mlinzi mmoja aliyeonekana kijana lakini mwenye huruma usoni alimuita kwa sauti ya chini. "Haraka. Usiulize maswali. Kuna mtu amekuja kwa ajili yako." Rehema hakuamini lakini alifuata. Walitoka kupitia mlango wa nyuma, wakapitia korido ya chini ya jumba la kifalme hadi wakatokea kwenye gari la zamani lililosimama nyuma ya ghala la kifamilia. Gari lilipoanza kuondoka, kijana alizungumza, "Mama yako yuko hai. Anaishi mafichoni kijiji cha Ngalawa. Alifichwa na rafiki yake mkubwa baada ya jaribio la kuuawa miaka 20 iliyopita." Macho ya Rehema yalijaa machozi. Alishindwa kuzuia. Aliweka mkono kifuani, akasema kwa sauti ya kutetemeka, "Naenda kumwona kweli." Siku mbili baadaye, Ngalawa. Jua lilikuwa linachomoza nyuma ya milima, likipaka miale ya dhahabu kwenye majani ya kijani kibichi. Gari liliposimama mbele ya nyumba ya udongo, Rehema alishindwa kushuka mara moja. Alihisi kama anafika kwenye nusu ya maisha yake, sehemu iliyopotea sasa ikikaribia kurejea. Mwanamke aliyevaa kanga ya bluu, mwenye nywele za kijivu na macho yaliyojaa kumbukumbu, alitoka kwenye mlango wa mbele. Aliposimama mbele ya Rehema, walitazamana kwa muda mrefu bila kusema hata neno moja. Kisha Fatuma, akiwa na sauti ya mwangwi, alisema, "Faraja e mwanangu e." Rehema alimkimbilia mama yake, wakakumbatiana kwa nguvu. Hakukuwa na maneno ya kutosha kueleza uchungu wa miaka mingi, hasara ya muda na maumivu ya kutengana. Walilia, walicheka, walilia tena. Katika kumbatio lao kulikuwa na nguvu ya uponyaji ambayo hakuna muda wala historia ingeweza kuivunja. Miaka 5 baadaye, Rehema alichapisha kitabu kilichoitwa Siri ya Wazazi Wangu, kikieleza maisha ya mama yake, mapenzi ya kweli yaliyodhulumiwa na ujasiri wa mwanamke aliyekataa kufuta mimba kwa sababu ya heshima na utu. Kitabu hicho kilisambazwa duniani kote na kiligeuka kuwa sauti ya wanawake waliopitia dhuluma kimya kimya. Fatuma alipata heshima ya kitaifa na familia ya kifalme ililazimika kukiri makosa yao. Rehema alirudishiwa jina lake halisi, Faraja Salim, na akaanzisha taasisi inayosaidia watoto waliotelekezwa na wanawake waliopitia udhalilishaji wa kifamilia.